Nitaanza kutoa wasifu wa Dr. Grace kwa kuanza kuelezea nafasi yake kama mke. Ndugu zangu, rafiki zangu, wafanyakazi wenzake Dr. Grace, wafanyakazi wenzangu, jamaa wote mliokusanyika hapa kwenye ibada hii ya kumwaga Dr. Grace mke wangu. Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Mungu. Leo hii na siku zote za maisha yangu nitamshukuru Mungu kwa kunipa mke mwema Dr. Grace Aloyce Mselle. Dr. Grace alikuwa mwenye bidii isiyo na kifani katika kila jukumu alilolikabili. Nitoe mfano mmoja tu kati ya mingi. Wakati namuoa Grace, that time alikuwa Grace alikuwa kamaliza kidato cha 6 tu, lakini nikiwa naye kama mwenza wangu nilimshuhudia akijielimisha shahada ya elimu ya juu, yaani degree, katika chuo cha Sokoine Morogoro, ambapo alimaliza mwaka 2004. Baada ya kukamilisha first degree, Grace aliendelea tena kwa ngazi ya degree ya pili ambapo alimaliza mwaka 2011 katika chuo kikuu cha Sydney nchini Australia. Mwaka 2015 Grace akaona haitoshi, kwa nini kiwango chake cha elimu kilingane na mume wake. Grace akaenda tena kusoma na kupata shahada ya uzamivu, yaani PhD in Agricultural Economics katika chuo cha Sokoine Morogoro. Ni wanawake wachache sana duniani wanaweza kuwa na bidii ya aina hii katika masomo na maisha kwa ujumla, hasa ukizingatia kwamba changamoto mbalimbali wakati mwingine ambazo wanakutana nazo wanawake. Aidha, itoshe kusema kuwa rafiki na ndugu zake wa karibu sana ambao walikuwa naye enzi ya ujana wake katika nyumba aliyokulia Tabata, walikuwa wakimtania kwa jina la Mohamed Ali. Wameniambia ndugu wa karibu wa Grace, Dr. Grace kwa jinsi alivyopambana na haya maradhi hadi mwisho, amedhihirisha kuwa hawakukosea na wanasema hakika tumeondokewa na Mohamed Ali, sio wa ngumi ila wa maisha kwa ujumla. Kijamii, mimi kama mumewe nilibahatika kupata mke ambaye alitimiza majukumu yake hapa duniani vyema katika kila jambo kadiri Mungu alivyomjalia. Mke wangu Dr. Grace ameniacha na watoto watatu ambao kwa bidii isiyo na kifani aliwalea vizuri kiafya, kiimani, kimasomo na kijamii. Aidha, Dr. Grace alishika nafasi mbalimbali katika jamii. Kwa kutaja chache tu, alikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya Yohana Mbatizaji, mwenyekiti wa jumuiya mpya ya Kristo Mfalme, pamoja na mjumbe wa kamati ya mipango na uchumi wa fedha ya parokia hii ya Buza. Nje ya nyumbani kwetu sisi ukoo wa Kasikana, mke wangu Dr. Grace hakunitenganisha na ndugu zangu, hakunikwaza katika imani yangu ya dini.
Sina ushahidi wa jambo lolote ama wakati wowote ambapo Dr. Grace alisababisha kugombana au kuwaudhi ndugu zangu. Aidha, wakati mwingine Dr. Grace kwa nafasi yake kama mke wangu alikuwa madhubuti kwenye kusimamia hoja ambazo anaziona zina mwelekeo wa kusaidia jamii. Dr. Grace akiwa ni mtoto wa nne kwenye familia yao, kwa umahiri usio kifani aliendelea kuwa mmoja wa nyumba ya mzee Alois, kwa maana kwamba bado aliendelea kuwa pamoja na familia yake, hali kadhalika na familia yangu. Familia hii ya mzee Alois ni mmoja wa kuigwa. Mmoja ya kielelezo cha hii nyumba ya pamoja kwa ushawishi aliokuwa nao Dr. Grace kipindi cha uhai wake, aliweza kuungana na familia yake kuwashawishi na kuweza kuwa na mwelekeo mmoja ambapo kwa pamoja familia yao alipewa nafasi ya kutoa hoja. Aliweza kushawishi familia yake na kuweza kuweka nguvu moja, ambapo sio kitu cha kawaida, lakini walifanikiwa kujenga nyumba ambapo wote familia wanaishi hapo kule kijijini Moshi, ambacho sio kitu cha kawaida kwa mtoto wa kike kupewa nafasi na kwa kujiamini kutumia convincing power aliyonayo kushawishi familia yenye na watoto wa kiume, wakakubaliana na mawazo yake, ikajengwa nyumba ambayo ndio wanaishi wote kule Manushi chini Kilimanjaro. Kichumi Sakaya. Moja ya sifa nyingine ya Grace, wanaokoa Msele, ukoo wa Dr. Grace Msele, ambao ndio ukoo wa mke wangu Dr. Grace, wana umoja wa kijamii unaitwa Kichumi Sakaya. Zote ni kuelezea sifa za Dr. Grace. Wakati wa uasisi wa Kichumi Sakaya, mke wangu Dr. Grace ndiye binti aliyesimama kuanzisha wazo lingine ukiacha nyumba, kwa upole na utaratibu na nguvu isiyo ya kawaida ya ushawishi, extraordinary convincing power aliyokuwa nayo mke wangu Dr. Grace, aliweza kuwashawishi kaka zake na wakakubali wazo la dada yao aliyeolewa kuwa wanachama wengine. Kulikuwa hicho kikundi, mwanamke akishaolewa haruhusiwi kuwa mwanachama hicho wa kikundi cha Kichumi Sakaya, lakini kwa convincing power aliyokuwa nayo Dr. Grace alifanikiwa kuwa convince kaka zake kwa pamoja, na hivyo watoto wa kike au wanawake katika ukoo wa Msele waliruhusiwa kupitia ushawishi wake nayo wawe sehemu ya wanachama ya Kichumi Sakaya. Hii inadhihirisha kwamba Dr. Grace kwa kiasi gani alikuwa na uwezo wa kujielezea, kumshawishi mtu. Nikija kwa upande wa kazini, mke wangu Dr. Grace alihudumu katika ofisi mbalimbali za serikali ikiwemo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha, na hadi anaaga dunia Dr. Grace alikuwa mkurugenzi wa mipango, utafiti na maendeleo wa shirika la maendeleo ya taifa, yaani NDC. Ni wanawake wachache wanaweza kufikia mafanikio makubwa namna hii kikazi. Dr. Grace alikuwa mtu wa haki, heshima na upendo kwa wote aliokubahatika kukaa nao, kwa watu wote aliobahatika kukaa nao, na hii ilimsaidia kufikia mafanikio mapema. Hali ya ugonjwa. Mke wangu Dr. Grace amefariki kwa ugonjwa wa saratani.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Aidha, katika kipindi chote cha maradhi, Dr. Grace hakuwahi kuacha kutimiza majukumu yake kwa kisingizio kuwa anaumwa. Hadi kifo kinamkuta, aliukabili ugonjwa huu mbaya kijasiri. Katika vita hivi za kupambana na ugonjwa, ameandika kitabu kuhusu maradhi haya na namna binadamu wanavyopambana nayo, na ambacho ameagiza kichapwe. Nawakaribisha ndugu na marafiki wote wa Dr. Grace watakaopenda wajiunge na mimi kutekeleza agizo hili la mwisho la mke wangu Dr. Grace. Shukrani ndugu zangu, marafiki, na kwa upekee shukrani nyingi ziende kwa management na watumishi wa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC pamoja na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA kwa msaada mkubwa waliompatia Dr. Grace katika jitihada za kupambana na saratani. Hali kadhalika natoa shukrani nyingi kwa madaktari na manesi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Ocean Road kwa juhudi zote walizofanya kimatibabu. Shukrani nyingi pia ziende kwa Kanisa Katoliki kwa huduma za kiroho alizokuwa akizipata mara kwa mara. Bwana amepaa, jina lake lihimidiwe. Amen.